Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba wiki ambayo iliweza na kupita Mwenyezi Mungu ameweza na kukulinda. Na pia hiyo jana uliweza na kufika kanisani na ukaweza na kubarikiwa. Na kuanzia hii siku ya leo Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki pia na wiki mpya, akatubariki na siku mpya katika maisha yetu. Pia ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kumshukuru, maana sio kawaida kuona tu wiki imeisha, kuona tu umeweza hata na kulala usiku, usiku ukaweza na kuisha, ukaweza na kuamkia siku ingine ukiwa unapumua, ukiwa bado tu Mwenyezi Mungu amekuweka, akiwa amekubariki na uhai. Hivyo basi tumshukuru kila wakati. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutujenga kila asubuhi, kututengenezea siku yetu ili kwamba tukaendelee na kuwa na matumaini katika maisha yetu. Yale mambo ambayo tunapambana ama tunakutana nayo, tuwe tumejazwa nguvu na Roho Mtakatifu kupitia yale mafundisho ambayo huwa tunafundishwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Na hii wiki tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate. Karibu sana tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na udha wa kipindi chenyewe. Ni mimi Pastor Lucy Michael. Karibu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Mimi pia si jambo. Ni wakati mwingine mwema wa kuendelea na kusoma neno la Mungu tutakapokuwa kabla hatujaenda katika sehemu zetu za kazi za kila siku. Na ningependa tuweze kuanza kwa maombi. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na ulinzi wako Mungu Baba kwetu. Hakika umetupa uhai wa siku ya leo, tunashukuru. Kabla hatujaendelea Mungu Baba na mambo yetu, tuningependa kukushukuru na kusoma neno lako uweze kutuongoza na ukawe pamoja nasi, tembea nasi kila wakati. Unibariki na ukabariki watazamaji wote. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kujifundisha mambo mazuri, tukijua ya kwamba Yesu Kristo aliweza kufufuka, na wakati kama huu ni wakati aliendelea na kujidhihirisha na kujionyesha kwa wafuasi wake. Lakini ningependa tukaweze kuzungumza mambo ambayo kwa sababu Yesu ashaenda mbinguni, wakati huu tu ni wa kukumbuka. Kuna mambo aliyotuahidi na vile neno la Mungu limetuahidi, tutakapofuata na kuzingatia mambo yote ambayo Yesu amefundisha, kuna mambo ambayo tutakabidhiwa. Na wiki hii ningependa tukaweze kujifundisha kuhusu hayo. Mtazamaji, ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yakobo mlango ule wa kwanza na mstari wa 12. Yakobo mlango wa kwanza mstari 12. Tusome pamoja. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Bwana asifiwe. Leo ningependa tukaweze kujifundisha kuhusu taji la uzima. Ni baadhi ya taji ambazo tutakabidhiwa tutakapofika mbinguni. Mtazamaji, taji hii ya uzima itakabidhiwa hakina nani? Ni vizuri na ni vyema kujiandaa ukijua ya kwamba tutakapofika mbinguni tutakabidhiwa taji, na kila mmoja atapewa taji. Lakini inafaa ujue, je, ni taji gani ambalo ninatarajia nitakapofika mbinguni? Na hilo taji hupatikana kwa wale ambao wamefanya nini? Bila shaka tumesoma kwenye kitabu cha Yakobo kwamba taji ya uzima itapeanwa. Na hii taji itapewa akina nani? Taji ya uzima itapeanwa kwa waliovumilia majaribu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulio na majaribu na matatizo mengi. Wavumilivu, wavumiliao, wakidumu katika mambo ya Mungu, hao ndio watakabidhiwa taji ya uzima. Kuvumilia na pia kuendelea na kuwa mwaminifu. Unajua, mtu akiwa na majaribu anaweza kusongwa, anaweza kusukumwa mpaka anapoteza imani. Lakini wale ambao wataendelea na kupambana na majaribu wakiyavumilia na kuyashinda, na pia wakiwa waaminifu kwa Mungu pasipo kuanguka, hao watakabidhiwa taji ya uzima. Yaani ni kama kusema hao ambao wamevumilia watakapofika mbinguni ni kama Mungu atawakaribisha. Unajua, tulipoteza uzima wa milele wakati wa Edeni, tukaondolewa kuwa katika maisha ya uzima. Lakini Yesu Kristo huyu ambaye tunasoma habari yake, huyu Yesu juzi aliyekufa na akafufuka, alifundisha na akatupatia uzima. Kwa hivyo tukiwa ndani yake tuna uzima. Lakini taji hii, mtazamaji, ni ya wale ambao watavumilia majaribu na pia waendelee na kuwa waaminifu katika neno la Mungu. Je, mtazamaji, je, umeshakuwa umerushwa rushwa upande huu na huu kwa ajili ya majaribu? Hapana, usife moyo. Mungu wetu hakika ni mwaminifu. Tuvumilie. Vumilia hata kama jambo ni nzito namna gani. Vumilia ukidumu katika Kristo na ukiwa mwaminifu. Usije ukapoteza uaminifu wako kwa ajili ya majaribu, kwa sababu majaribu yatatutia nguvu, na wakati ambao tutafika mbinguni tutakabidhiwa taji hii. Mtazamaji, je, unaona hii taji? Wale ambao watakabidhiwa watakuwa na furaha kiasi gani? Watafurahi sana, kwa sababu ni washindi na Mungu atakuwa pamoja nao. Unajua, hata tukiwa hapa ulimwenguni, zile taji ambazo zinapeanwa hapa, zile zawadi ni zawadi ambazo zinapotea na zinaharibika. Lakini hii taji ya uzima, yaani uzima wa milele, maisha ambayo hayatakuwa na shida, hayatakuwa na majaribu tena, maisha ambayo maumivu ambayo tunayo hapa ulimwenguni hayatakuwepo, kwa sababu Mungu atakuwa amerejesha maisha ya uzima. Mtazamaji, mimi na wewe tuendelee na kujitahidi angalau tukaweze kupokea taji hii. Ni taji tu ambayo inaweza kupokelewa na kila mmoja ambaye anataka, bila tu uweze kuzingatia mambo ambayo yameandikwa na vile tumesoma kwenye kitabu cha Yakobo. Wale ambao watakuwa wavumilivu, kuvumilia tu, uvumilivu huo utakuongoza mpaka ukapate taji la uzima. Mtazamaji, tuendelee na kujitahidi kuvumilia. Najua ulimwengu una mambo mengi, una mateso mengi, majaribu ya aina mbalimbali, lakini hayo yasikutishe, kwa sababu tumeahidiwa uzima, taji ya uzima. Tuwe wavumilivu na tuendelee kuwa na uaminifu. Kwa hivyo katika sherehe, katika mambo yako, shughuli zako, endelea tu, hata ukipatana na mambo magumu namna gani, mtazamaji, jitie nguvu, ukijua ya kwamba kuna taji imewekewa wale ambao watashinda majaribu na watakuwa waaminifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu akujalie neema ili tukaweze kushinda mambo ya ulimwengu. Na Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako, Na kwa ajili ya neno lako. Ee Mungu, tutie nguvu tukaweze kuendelea na kujiandaa kulipokea taji hili. Linahitaji tu uvumilivu. Tupe nguvu za kuvumilia na kuendelea na kuwa waaminifu. Bariki sisi zote na ubariki hata watazamaji mahali popote walipo, na wawe na siku njema. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Asubuhi ya leo nimeweza na kuona kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha juu ya taji ya uzima, na nikaweza na kuona kwamba pia hii wiki ni mengi ambayo tutaweza na kufundishwa vile ambavyo taji zimeweza na kugawanywa. Na asubuhi ya leo tumeweza na kuona taji ya uzima wa milele ni ya kina nani. Mwanzo tukaona kwamba ni ya wale ambao yani ni waaminifu, wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu katika maisha yao na roho yao yote, na wale ambao wanavumilia majaribu, yale mateso ambayo unapatana nayo, hayo majaribu yote, hizo changamoto zote, kulingana na uvumilivu wako, vile ambavyo unavumilia hayo yote mpaka dakika ya mwisho. Tumeweza na kujua kwamba kutakuwa na taji ya uzima. Kile ambacho yani ninakuacha tu nacho ni kwamba uzidi na kuvumilia mpaka dakika ya mwisho, na utaweza na kutuzwa taji ya uzima. Usikate tamaa, zidi tu na kuvumilia yote, zidi tu yani na kukaa hapo ndani tu na kuwa mwaminifu kabisa. Mwamini yo Mwenyezi Mungu na taji ya uzima utaweza na kupatana nayo wakati wa mwisho, na utaweza na kuvalishwa hiyo taji ya uzima. Reverend, tumeshukuru sana, barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mtazamaji wangu pia wewe ni maombi yangu ya kwamba Mungu akakubariki, Mungu akawe pamoja nawe, akatembee pamoja nawe, akakuone mema yake, na tupatane hapo usiku saa 3:30 ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi.